Naitwa Juliet Materu, ninafanya kazi na shirika la Tatu Project kama CEO wa Tatu Project.
Tuko hapa wilaya ya Simanjiro na tungetamani sana tuweze kufahamu kwanza kile ambacho kimefanya au kinatokea au kimetokea hapa kupitia mwamvuli huu wa Tatu Project.
Sawa. Yeah, so Tatu Project tunafanya miradi mingi. Kwa hiyo mradi mmojawapo ambao tunaofanya ni mradi huu wa hedhi ambao tumewafundisha wamama kutoka katika eneo hili la Msitu wa Tembo, kata ya Msitu wa Tembo, Simanjiro hapa. Kwa walipata mafunzo ya wao kutengeneza pad ambazo ni tunasema ni reusable, zinazotumia material ya vitambaa, na kutoa pia semina inayohusiana na masuala ya afya ya hedhi. Kwa hiyo tumekuwa nao kwa miaka 9 sasa na huu ni mwaka wa 10. Kwa kila mwaka kidunia kuna siku ambayo yanafanyika maadhimisho ya hedhi salama kidunia, na huwa inafanyika mwezi wa 5 tarehe ya 28. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa ikiwa ni wiki hiyo ya hedhi salama duniani, kuwaita wadau mbalimbali kwa ajili ya majadiliano ya kuona pia katika yale ambayo tumeshayatekeleza kwa miaka 10, huu mwaka wa 10 sasa, ni vitu gani ambavyo tunaweza tukaboresha zaidi na vitu gani ambavyo ni impact gani ambayo tumeshaifanya kuanzia tangu wameanza hii project mpaka sasa.
Tunafahamu haya ni maeneo ambayo mara kadhaa yanakuwa na changamoto hizi za upatikanaji wa taulo, lakini pia na elimu juu ya matumizi ya taulo. Hebu tuweze kuona kwamba Tatu Project kwa jinsi gani ambavyo wamefika kupata mapokeo na elimu ambazo mnazitoa sasa zimeonyesha kuwa na matokeo gani hasa.
Kwa kuanza mwanzoni wakati tunaanza tulianza kwa ugumu sana. Ni kweli kama unavyosema kwamba katika jamii nyingi ambazo hasa hii ni remote community. Na kwa hiyo ni jamii ambayo iko ndani ya wilaya ya Simanjiro lakini iko mpakani sana wa Simanjiro. Namaanisha kutoka kwenye district center. Kwa hiyo mapokeo yake hayakuwa mepesi kwa mwanzo, kwa sababu hili ni swala ambalo lilikuwa linawalenga wanawake, na unafahamu kwenye jamii nyingi hasa za vijijini wanawake walikuwa ni katika kundi la marginalized, ni watu ambao walikuwa hawaonekani kama wana thamani fulani katika jamii nyingi, hasa ukiangalia huku kwenye jamii hizi za wafugaji. Kwa kuanza mwanzoni tulivyosema tunalenga kwenye swala la mwanamke na hasa mtoto wa kike, haikuwa nyepesi kupokelewa kiwepesi, kwa sababu wengine walianza sasa mnataka kuja kuharibu ile utamaduni na mila zetu tulizozianza tangu mwanzo. Lakini kadri ya muda ulivyokuwa unaenda na kadri walivyokuwa wanaona impact, kwa sababu moja ya shida ilikuwa ni kwamba pia watoto kukosa shule zile siku za hedhi, lakini pia kwa sababu tunatoa hii elimu na tunatoa hivi vifaa, tunagawa pia bure kwa ufadhili. Kwa hiyo unakuta sasa mzazi anaona yale majukumu fulani yamepungua, lakini pia mtoto wake hata kupata ile fursa ya kwenda shule na ile performance shuleni inakuwa imeongezeka. Kwa walianza kupata mwitikio. Lakini pia hatukuanza moja kwa moja kufanya kazi na watoto. Tulianza kufanya na wamama. Kwa hiyo tulianzisha kwanza kundi la wamama ambalo linatekeleza miradi mbalimbali, mojawapo ukiwepo huu. Kwa hiyo huu mradi zaidi ya kufanya uhamasishaji na elimu unawaletea pia kipato wamama. Kwa hiyo ule mrejesho wa zile income wanazozipata unarudi nyumbani na wanaona kwamba hata wale spouse wao wanaona kwamba wake zao au wakina mama wana contribute kwenye household income. Kwa hiyo ile ilikuwa inazidi kuongeza impact kwenye jamii. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli tunaweza tukasema mwitikio ni mkubwa na watu wanaonesha kuona umuhimu wa hili, lakini pia globally ni moja ya ajenda ambayo inaonekana kwamba ni nzito, sio hapa Tanzania tu, nchi nyingi zinaiongelea hii ajenda. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa sasa lina mwitikio mkubwa na tunapata support.
Hebu tueleze kuhusiana na Kili Pad project ambayo inaendelea kwa hivi sasa hapa, moja ya mradi ambao mnaofadhili mpaka sasa unatoa sura gani?
Saizi mradi wa Kilipad ni kama nilivyosema mwanzoni tuna miaka 9 sasa. Kwa sasa mradi umeshakuwa. Mwanzoni walianza walikuwa hawana mahali, ilikuwa ni kwamba wamepanga kichumba kidogo ambako tunafanya uzalishaji hapo. Lakini kwa ufadhili tumeweza kuwajengea workshop hii kubwa ambayo sasa wanaweza wakazalisha kwa kiwango kikubwa, na pia wameongezeka, hata wao walikuwa wachache lakini sasa namba yao pia idadi yao imeongezeka. Lakini pia ukiangalia walikuwa Coverage yetu ilikuwa mara nyingi ni ndani ya Simanjiro, lakini sasa wanakwenda nje ya mikoa, wamefika Tabora, wamefika Dar es Salaam, hadi tunapata oda nyingine Zanzibar, lakini pia wameshawahi kupeleka oda Zimbabwe. Tulipata hiyo oda, tuna watu walitoka Ghana wakaomba pia kupata hizi pads. Kwa hiyo kwa saizi unaona kabisa ina expand. Kwa hiyo ni mradi ambao una direction ya kukua na kuongezeka zaidi, na tuko kwenye kukamilisha usajili wa TBS ili kuhakikisha kwamba sasa inavuka hata ile mipaka ya SIDO inakwenda kwenye mipaka mikubwa zaidi. Swala ambalo limekuwa kama ni changamoto kidogo ni wazazi. Kwa hiyo ile elimu kwa wazazi, wazazi kuona kwamba hedhi kwa mtoto wa kike ni sehemu ya maisha ya mtoto wa kike. Kwa hiyo mahitaji ambayo anayahitaji akiwa katika siku za hedhi ni mahitaji ya msingi kama yalivyo mahitaji ya kitu kingine. Kwa hiyo wazazi kupata ile elimu na kuweka katika utaratibu wa ngazi ya familia kwamba kuhakikisha mtoto wa kike anapata vifaa anavyovihitaji siku za hedhi. Lakini tunafahamu kabisa kwamba zile siku za hedhi kwa mtoto wa kike, kwa mwanamke sio siku nyepesi. Kibiolojia pia zinakuja na uhitaji tofauti. Kwa hiyo hisia tofauti. Kwa hiyo ni muhimu wazazi kuzielewa hizi zote kwamba mtoto akiwa katika mazingira yale au katika siku zile anaweza pia asiweze kufanya kazi ngumu, muda mwingine wengine wanakuja na maumivu. Kwa hiyo ni kufahamu, wazazi waelewe hili.
Asante. Lakini mnadhani kwamba serikali ina nafasi katika hii mipango ambayo mnayo?
Serikali ina nafasi kubwa sana kwa sababu tunafanya na shule, na shule nyingi ni za serikali na watoto wako kwenye serikali. Kwa hiyo kuweka utaratibu wa ratiba za elimu ya hedhi kwenye mitaala ya shule ni kitu cha msingi sana, na hichi kiko katika uwezo wa serikali. Kwa serikali inaweza ikiliona hili swala ni la msingi na kama linavyoonekana kwa uzito wake wa sasa, basi pia kusisitiza kwenye mitaala, kwenye ratiba za shule kuingiza masuala ya hedhi, kuwe na vipindi maalum ambavyo watoto wanafundishwa kwenye masuala ya hedhi, lakini kutoa fursa kwa watoto pia, hata fursa ya facilities kwamba vifaa kwenye majengo yawe friendly kwa watoto kuweza kupata nafasi ya kujihifadhi vizuri wakati wa hedhi. Na kwa hiyo wanaweza katika utengenezaji wa sera basi hii iliingizwe pia.
Kwa kifupi tu, hali ikoje?
Kwa sasa bado ratiba za shule nyingi zimebana sana. Unakuta hata wakati tunataka tufanye semina unakuta shule nyingi imelenga kwenye masuala ya academic, lakini inasahau hizi extra curricular needs za watoto.
Kwa majina naitwa Mariam Salim Awazi, niko mkoa wa Manyara.
Pengine katika mradi huu mnahusika na nini hasa?
Mradi wetu hapa ndani unahusika na utengenezaji wa pedi, ambapo pedi yetu si ya kufua, na vile vile tunahusika na kutoa elimu mashuleni kuhusu afya ya hedhi.
Bidhaa ambazo mnazitengeneza hapa, mapokeo yake yakoje kwa wale walengwa? Tukizungumzia wanafunzi mashuleni, lakini pia tukiangalia jamii ambayo nayo inapaswa kuelimika juu ya swala zima la hedhi kwa watoto wa kike.
Kwa mara kwanza tulipoanza mradi kweli ilikuwa kwetu changamoto kwa sababu upokeaji ulikuwa ni mdogo, lakini kwa sasa hivi upokeaji ni mzuri, yani wanatoa na hata pia sisi wanatupa mokari ya kufanya kazi.
Na mpaka sasa uzalishaji ukoje?
Uzalishaji tunashukuru unaendelea vizuri, na kama pale awali ulipoona pale kwenye bango letu tulifanikiwa kutoa pedi 4334. Hizo zote tumewafikia watoto wetu wa kike mashuleni kote tulikopita.
Na mpaka sasa changamoto iko wapi?
Changamoto kwa sasa, yani wadau tunaomba, yani changamoto kubwa sasa katika ofisi yetu ya KILPAD kwamba tunapofika shuleni kutoa ile elimu, unakuta tunatoa elimu vizuri na pedi unakuta tunaenda nazo siku ni chache. Tuna wanafunzi 80, tuna pedi 60. Kwa unakuta pia kutoa zile pedi 60 afu wawili wakikosa, yani roho inauma. Yani ndio changamoto kubwa sana.
Na labda nini kifanyike kuondoa hiyo changamoto ili kuweza kufikia hayo mahitaji ambayo umezungumza?
Sawa. Serikali yetu kwa sasa hivi kuna fungu la watoto wa kike kuhusu padi hizi wanazotumia. Tungeomba na wenyewe waelekeze KILPAD, kwa sababu sisi pedi yetu ni ya muda mrefu, ina solve matumizi. Kwamba kitupatia sisi tunaitengeneza, tunafikishia watoto wetu wote wapate pedi na wapate kuendeleza masomo yao.
Unaiambia nini sasa jamii ambayo pengine ni walezi au ni wazazi kwa hawa watoto?
Kwa jamii inayotuzunguka hapa elimu wamepata, tuseme kweli. Ila ndo sasa tuna mpango wa kuingia mpaka ndani kufuata nyumba kwa nyumba, kwa sababu tumebezi sana mashuleni, kwenye vikundi vya kina mama, lakini vile nataka tuingie huko vijijini ambako nyumba kwa nyumba tumkute baba na mama, tuwapatie elimu. Nadhani pia hiyo kwetu itakuwa njia rahisi sana kumwezesha mtoto wa kike.
Mwisho kabisa unashauri nini?
Mwisho kabisa nawashauri ndugu zangu wa Tanzania, msisite wala msiweke kitu off kwamba nikifanya kitu sijui itakuwaje. Jiweke wazi. Kwanza mwanamke kwanza ni jembe moja. Mbili, ukiweza kujituma hakuna kinachoshindikana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Edita Eusebi Mgala, ninafundisha shule ya msingi Msitu wa Tembo. Mimi ni mwalimu wa afya, lakini pia ni mwalimu wa hedhi salama kwa watoto wa kike shuleni kwangu.
Asante mwalimu. Inazungumzwa sana kwamba imekuwa ni changamoto kwa watoto wa kike hawa wanapokuwa masomoni, pale ambapo wanafika katika siku za hedhi kushindwa kuendelea na masomo. Kwanza, una kipi cha kusema katika eneo hili?
Asante. Kwanza kabisa nawashukuru wadau wetu, wamekuwa wanakitoa sana elimu juu ya hizi pedi, kill pedi. Wamekuwa wakiwatembelea watoto wetu wakitupa hizo elimu, lakini pia hata sisi kama wadau walimu tumekuwa tukiongea na wale wanafunzi kupata hizi pedi. Lakini pia hata uongozi wa shule umekuwa unanunua pedi na kuweka pale shuleni. Mtoto anapata changamoto yoyote huwa tunaweza tukamsaidia kwa pedi. Lakini pia kuna wale watoto wenye mazingira magumu kabisa huwa tunawasaidia kuwapa hizo pedi wale wenye mazingira magumu.
Tunaambiwa ni miaka 9 ya kuwepo kwa huu mradi na wamekuwa wakizisambaza hizi mashuleni. Kuna matokeo yoyote katika ufaulu wa watoto tangu ambapo wamekuwa na utulivu baada tu ya kuweza kupata hizi bidhaa?
Ndiyo. Katika hata matokeo ya pale ndani ya shule tumeona watoto wengi wa kike wakiwa wanaongoza kwa ajili ya mahudhurio mazuri shuleni tofauti na miaka ya nyuma. Changamoto kwanza kubwa imekuwa ni wanafunzi kukosa hizi pedi kutokana na kipato kidogo cha familia, lakini pia kuna watoto wanaoishi na mzazi mmoja, hasa wazazi wa kiume. Watoto wengi wanapata aibu kuongelea juu ya hizi hedhi au kuambia wazazi wao. Kwa hiyo nilikuwa naishauri jamii kwamba itoe elimu, hii elimu isiishie tu kwa watoto wa kike bali iende mpaka hadi kwa watoto wa kiume, lakini pia hata kule kwa wazazi majumbani, ili waweze kujua kwamba kununua pedi ni wajibu wao kama wanavyonunua daftari na kalamu.
Kwa majina naitwa Esther Leonard, ni mwanafunzi wa sekondari Msitu wa Tembo.
Okay. Esther umehudhuria hii semina hapa, imekutanisha viongozi mbalimbali na wewe ni mwanafunzi. Kwanza kuna kipi ambacho umejifunza hapa?
Nimejifunza kutoa elimu kwa wanafunzi ambao hawakupatiwa elimu pindi ambapo walikuwa watu wakija kutoa elimu pale shuleni hawapo. Pia nimejifunza mambo mbalimbali ambayo na mimi naweza kushirikiana na wanafunzi wenzangu na mimi kuwajulisha ili na wao waweze kuelewa ni yapi ambayo wanapaswa kuyafanya pindi wakiwa katika siku zao.
Okay. Esther, kabla ya hii ulikuwa na uelewa wote kuhusiana na hili?
Hapana, sikuwa na uelewa, lakini nimeweza kuhudhuria katika vipindi mbalimbali. Sasa nimekuwa na uelewa na mimi naweza kuelewesha wenzangu na kuelimisha.
Na wanafunzi wenzako wa kike kule shuleni, hali ikoje?
Kwa kweli hali ilikuwa mbaya. Wanafunzi walikuwa wanashindwa kuhudhuria vipindi vya masomo, na ukiangalia sababu nyingi wanazosema ni wakiwa kwenye vipindi vyao siku za hedhi wanakosa kuja shule kwa sababu hawana vifaa maalum, hivyo inawapelekea kuacha kuja shule. Na unapokosa shule kuna vitu vingi ambavyo tunafundishwa, kwa hiyo wanakuwa hawavipati kwa huo muda.
Kwa majina naitwa Mohamed Saleh Ali.
Uhalisia ukoje kwenye jamii yetu?
Kwa upande wa jamii yetu wanaume wachache sana ambao wana elimu kuhusiana na masuala ya hedhi tofauti na wanawake. Kwa hiyo ndio maana nasema kitu ambacho tunaweza tukakifanya ni kuhakikisha tunaweka jitihada katika kuwafundisha wanaume kuhusiana na masuala ya hedhi. Hii itatusaidia sana hasa katika familia ambazo nyingi za kifugaji. Unakuta mtu kwa mwanaume kujua kuhusiana na mambo ya hedhi ni changamoto sana.
Kwa nini wanaume wajue ili hali ni jambo ambalo linahusu wanawake?
Kwa sababu malezi katika familia yanawahusu wote wawili, nikiwa na maana ya baba pamoja na mama. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna familia ambazo labda hazina mama, kuta watoto wanaishi na baba tu, na hali ya kuwa watoto ni wa kike. Kwa hiyo mwanaume akishajua inasaidia haswa katika malezi. Kwa baba asipojua, hata akielezwa na msichana kwamba kuna moja mbili tatu, anakuwa haelewi.
Hii imekuwa na tija gani hasa katika maeneo ambayo wewe unahudumu kwa hivi sasa?
Faida ni nyingi sana, lakini naweza nikataja chache. Cha kwanza ni uelewa wa jamii kuhusiana na masuala ya hedhi, inasaidia kuondoa magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na hiyo hali. Cha pili, watu wanapata ajira. Kama unavyoona taasisi kubwa kama hii, watu wanafanya kazi, wanajipatia kipato na maisha mengine yanaendelea.